Tunaendelea kushukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi ya kuwa mbele zake kwa asubuhi ya leo, kwa sababu kulala na kuamka hata kupumua dakika moja ni neema.
Ni neema kutoka kwa Mungu.
Neema kabisa.
Na tunaenda kuona neno ambalo tutalizungumzia leo linapatikana katika Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili ile sura yake yani waraka wa Paulo wa pili kwa Wathesalonike ile sura yake ya pili na mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Ujumbe ambayo tunayo hapa ni roho ya uasi hata sasa inafanya kazi. Roho ya uasi inafanya kazi hata sasa.
Inasema hivi: hata hivyo mwovu huyo aliyejificha anafanya kazi sasa, lakini hataonekana mpaka yote anayemzuia aondolewe.
Ndiyo.
Hapo ndipo mwovu atakapotokea. Lakini Bwana Yesu anapokuja atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa mungao wa kuja kwake. Huyo mwovu atakuja na nguvu za Shetani na kufanya kila namna ya miujiza na maajabu ya uongo na kutumia udanganyifu wa kila namna kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea. Hao watapotea kwa sababu hawataupokea na kuupenda ule ukweli ili waokolewe. Ndiyo maana Mungu amewaweka chini ya nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Matokeo yake ni kwamba wote wasioamini ukweli bali wanafurahia dhambi watahukumiwa. Amen.
Amina. Tumesikia kabisa, yani ile roho ule muasi mpaka leo anatumika, anaanza kufanya kazi. Na anafanya kazi, Biblia inasema anafanya kazi kwa miujiza kwa mingi ya uongo. Na siku hizi miujiza mingi ya uongo inatendeka ili iweze kudanganya watu wale ambao hawaamini ukweli waweze kupotea. Na Biblia inasema, neno la Mungu linasema hapa, wale ambao wataendelea kujifurahisha katika ukumbo wa dunia, wanabakia katika mambo ya dunia na zambi za dunia, wanabakia katika zambi, hawapendi kuzitubu. Sasa Mungu naye atawaacha wapotee katika ile uongo na atawatilia nguvu ya upotevu katika wao, ili wasiamini tena, wasiende kutubu kwa sababu walikataa ukweli. Leo tunaona wahubiri wengi, tunaona watu wengi ambao walikuwa Wakristo wazuri, walikuwa wahubiri wazuri, lakini kwa leo wanaanza kubadilisha mahubiri. Ile ambayo alikuwa anahubiri mbele anasema kama hii ni dhambi, kwa leo anasema haiko dhambi. Ile yenye alikuwa Biblia inasema inakataza hivi, inakataza mtu asioe mwanamke wa pili, lakini kwa leo hao mapasteri wanasema fanya divorce. Ukishafanya divorce na ule bibi unaweza kukamata unaweza kuoa mwingine, lakini Biblia haisemi hivi. Hao hao wanadanganya watu na kuwaonyesha kabisa hata kama nywele usuke, ugeuze mwili, ubebe mapambo yote ya dunia ambayo unapenda, ile haiko dhambi. Lakini Biblia inasema nini? Hiyo ni miungu migeni ambayo watu wanajibebesha, na watu wanapenda tu kupokea baraka za dunia. Yani wanahubiri dunia kuliko kuhubiri ufalme wa mbinguni. Ni ya kushangaa leo unaona kabisa watu hawapendi kabisa, upendo inaisha katika watu.
Unaona watoto wanakuwa waemboli, mtoto anajibia mzazi jinsi anapenda na anaingia mkanisa. Huyo huyo ndio alikuwa mwimbaji, anaimba, lakini akifika kunyumba yeye haheshimie wazazi. Anafika mkanisa ni watu ambao hawajistiri, ndio watumishi wa mama ambao hawajistiri. Na Biblia inasema ni lazima mwanamke ajistiri, lakini wale ambao wanavaa ovyo ovyo utawaona kwenye kikwaa wanaimba, wanafanya huduma mbalimbali na watu kabisa wanafurahia. Watumishi wa Ibilisi ni wengi kwa siku hizi za leo. Ndiyo watumishi wa Mungu nao wako, lakini wengi ambao walianza kutumika mzuri kwa mwisho wanaenda kumaliza mubaya. Na Biblia inasema hapa yani wanapenda zambi, wanaishi katika zambi, hawapendi kuziacha. Na ukimwambia tubu zambi hata kubali, kwa sababu anasema oh, usihukumu usije ukahukumiwa. Lakini Biblia inasema wazi, utuonye, tushauri, hata na kukemea watu ambao wanaenda katika njia ya maanguko. Hapendi kuonyewa, hapendi kushauriwa, hapendi wamwonyeshe ni hivi ndio Biblia inasema.